Dr. Kiandiko Fredson Liseki. Mimi ni daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na hapa ni kitengo cha mifupa hospitali ya Temeke. Kliniki hapa tunapata wengi watu wana changamoto nyingi sana za mifupa, watoto kwa watu wazima ambao ni wakina mama pamoja na wakina baba, lakini asilimia kubwa zaidi ni upande wa wakina baba na wakina mama ambao ni watu wazima ambao tunasema wenye umri kuanzia miaka 38 na kuendelea juu. Kwa mfano tukiangalia hapa kwa upande wa kliniki kutokea mwezi Julai mpaka Disemba, Julai ya mwaka 2024 mpaka Disemba ya 2024 tumekuwa na wagonjwa wa kliniki wale watu wazima ambao ni watu wazima jumla ya 4138. Hiyo ndio idadi yao. Na changamoto kubwa inayosababishwa haswa kwanza kuna kisababishi na kile tunaita sio kisababishi kwa sababu tu kutokana na umri. Kisababishi ni kipi? Kwanza kuna maradhi. Wagonjwa wetu wengi tunakuta wana sukari na pressure, maradhi ya moyo. Sukari kama tunavyojua pia ni mojawapo inayosababisha mifupa kuwa na changamoto. Na huu umri ukiangalia miaka 38 ndipo watu wengi wanakuwa na maradhi ya namna hiyo. Kingine ni pamoja ni aina labda ya maisha, kazi tunazozifanya na maisha yetu, tunasema labda namna tunavyokula, kazi haswa kwa wale kazi ngumu sana kwa umri huo, haswa wanashindwa kuweza, viungo vyao vya mifupa vinashindwa kushikilia, haswa nikisema kwa wale mafundi ujenzi, tunasema wale mafundi gereji. Kuna wakina mama mafundi cherehani, anakaa kwenye cherehani kwenye muda mrefu, kwa hiyo anakuja anaumwa kiuno. Masekretari wanaokaa ofisini kwa muda mrefu, nakuta kuanzia asubuhi amekaa tu, na maana anapokuwa amekaa anakuwa anakandamiza zile pingili za kwenye mgongo. Kwa hiyo mara nyingi mwisho wa siku inamletea matatizo ya nini? Ya kiuno. Madereva wa safari ndefu, tena hawa mara nyingi wale madereva wanapata changamoto kiuno, lakini mwisho wa siku kiuno kinapokandamizwa wanakandamiza na ile nevu ina mshipa tunaita mfumo wa ufahamu wa uti wa mgongo, ambapo husababisha mikono eza shingo, wanapata maumivu ya shingo. Kwa hiyo wanapata ganzi kwenye mikono, saa nyingine na kwenye miguu. Hata wao hupata wasiwasi na kujihusisha. Wengine wao huzani labda wamehusika kwenye hizi mila potofu kwamba amefanyiwa jambo baya asiweze kuendesha nini yale magari. Wote hawa wanakuja, hawa ambao ni zaidi ya 4338. Lakini chakula ndio kama tunavyosema upande uzito kupitiliza kiasi, tunaita obesity. Kwa hiyo hiyo nao inasababisha. Kwa uzito ukiwa mkubwa, jointi zinapata changamoto hasa za kwenye magoti, kwenye nyonga, zinakuwa zinakandamizwa. Kwa hiyo sasa zikikandamizwa, wanapotembea anapata maumivu. Yeah, na kwa watoto tunasema sasa kuna yale maradhi mengine ambayo ni ya kawaida, yapo yametokana na mambo ya mifupa, maradhi ya damu, maradhi kutokana na mtu kuugua sana au ndio hivyo kazaliwa. Watoto wanazaliwa na ile miguu ambayo tunasema haina uvungu au matege. Kwa hiyo hayo ni maradhi mengine ambayo ni tofauti. Kuna hii wanaita kwenye, sijazungumzia kama ile tunasema wana wengi mjini sasa hivi wengi wanafahamu, wanasema kwamba uric acid imepanda, gout. Uric acid kupanda ndio kama hivyo vyakula nilivyosema, hasa upande kwanza uzito uliopitiliza kupita kiasi.
Lakini pia na mfumo ulaji wa vyakula, haswa samaki hawa wa baharini kama tulivyosema, wenyewe wanaita seafood, au upande wa nani wa nyama ya ng'ombe, hizi red meat, nyama zote ambazo ni nyekundu, zina kitu wanaita purine. Hiyo purine ndio inasababisha. Lakini kuna mimea imesemekana ina purine pia, hasa maharage makavu, na zipo fununu ndogo ndogo, maharage makavu, matembele na majani ya kunde. Lakini kwa mfano mchicha, cabbage na spinach, hizo zimekuwa kidogo hazina changamoto. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo haswa vinavyosababisha maradhi ya mifupa. Japo maradhi ya mifupa yanashikana na magonjwa ya upande idara zingine. Kwa hiyo tunaungana hapa, tunawaona, wanaweza kutuletea wale wagonjwa pia tunawaona, tunawasaidia. Kuna vyakula vyenye purine, vyenye kiwango cha purine. Purine ni aina kemikali ambayo inasababisha hiyo uric acid kuwa juu. Sasa hizi purine vinapatikana, kuna baadhi ya vyakula vina hiyo kitu inaitwa purine. Mojawapo ni kama nilivyosema red meat, nyama ya ng'ombe, sio nyama ya ng'ombe, nyama yote ambayo ni nyekundu huwa ina purine nyingi. Ikipimwa hiyo kemikali inaonekana iko juu kwa asilimia kubwa. Lakini pia ukichukua samaki wa baharini na ukichukua samaki wa maji yaliyopoa ambayo tunasema ziwani kama Lake Victoria. Lake Victoria sangara purine yake iko chini kabisa, chini, ambaye unaweza mtu huyu akala akawa hana changamoto. Lakini ukichukua kama anahisi kama hawa kibua, pweza, kidogo una purine, sio kidogo, purine inaonekana iko juu. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha purine ndio kinapokuja, tunasema kwenye hii kemikali inapokuja kuungana kutana na mambo ya uric, inakuja kutengeneza uric acid. Sasa uric acid inapopanda ndio hapo sasa mtu anaanza inakimbilia sehemu za kwenye viungo na kuanza kupata nini? Maumivu. Kwa hiyo samaki wengi tunasema wa kwenye bahari wana purine nyingi.
Ambao sasa inaathiri mpaka kwenda kwenye.
Ambayo sasa hiyo ukila ile samaki mara nyingi inakuja kuishia kwenye maumivu sasa ya tunaita kwenye joints, aidha magoti, kiuno, vidole.
Hebu tusaidie pia kwenye ile pia. Tufanye nini sasa? Wewe unatoa tahadhari gani sasa kama dokta?
Hii ni tahadhari, lakini sio wote kama nilivyosema. Sio wote wana changamoto za nani, sio katika ulimwengu, sio watu wote. Hii ni baadhi ya watu ambao wanatengeneza uric acid nyingi kwenye mwili wao. Sio wote, sio wote. Kuna kundi la watu. Sasa watu wa kundi hilo ndio tunawashauri wasitumie vitu vyakula vya aina hiyo na vitu vingine. Kuna kundi jingine, mbona nimeona kama Wamasai wapo ambao wanakula nyama nyekundu lakini hawana nani, hawana changamoto. Kwa hiyo hizi ni jamii, kwa hiyo jamii kwa jamii, sio hata jamii kwa jamii. Sio kwamba hakuna Masai ambao hawana nani, hawana gout, wapo, lakini ni aina ya wanadamu. Kila mwanadamu alivyoumbwa nadhani ana namna, kuna kitu ambacho akitumia aidha kinamkubali, kuna mwingine akitumia hakimkubali. Kwa sababu ndio
Umezungumzia pia watu pia ambao wanafanya kazi ngumu.
wanafanya kazi ngumu, ndio.
Ngumu ya. Sasa kwa maisha yetu ya sasa, maisha yetu huenda pengine tuseme mafupi, unaweza kufanya kazi ngumu, mwisho wa siku unakutana na hiyo changamoto. Sasa nini ushauri wako sasa?
Ndio. Hatusemi kwamba usifanye kazi yoyote ngumu. Binadamu yote anahitaji kufanya kazi, lakini tunasema kazi inaweza, kazi yoyote lazima itasababisha changamoto yoyote kwenye mwili wako. Inaweza kazi yoyote tu, maana hata ukiwa unakaa sana bado utapata changamoto ya kiuno. Kwa hiyo kazi yoyote inaweza kusababisha. Tunachosema, tunashauri kwa mfano labda nichukulie fundi ujenzi, anaona sasa tayari ameshapata changamoto ya kiuno. Kwa muda ule tunamshauri sasa asianze kunyanyua tena Yale matofali, aidha atibiwe apumzike akae sawa, au asinyanyue tena ile vitu vizito. Kama kuna msaada basi wamnyanyulie yeye, anaendelea aweze kufanya ile shughuli kwa namna fulani, ili kupunguza sana kule ule mmegeko na msuguano wa joint. Kwa hiyo kazi zetu hatuwezi kusema kwamba tusifanye kazi kwa sababu ya kuumwa. Hapana, watu wote lazima tufanye kazi, lakini cha msingi tutapoanza kuumwa pale tufike hospitalini tupate tiba, lakini pia daktari atatoa ushauri wa kusema kwamba bwana, kwa sasa hivi pumzika kwa muda fulani, alafu utaendelea kwa muda fulani.
Na vipi kuhusiana na wanamichezo au ambao wanafanya mazoezi sana, yuko gym na nini, hiyo haina athari yoyote kwenye changamoto za mifupa?
Sifa ya kwanza ya upande wa mwanamichezo, cha kwanza wanamichezo mara nyingi wengi wanaanzia na wengi tunatoka kwenye umri mdogo ukiwa mwanamichezo, lakini pia hata mimi pia nilikuwa mwanamichezo ambaye sasa naweza kujiita mwanamichezo ambaye mstaafu. Kuna ninapokuwa nakwenda kwenye mazoezi siwezi nikasema kwamba ule uzito ambao niliokuwa labda tuseme kama ulivyosema gym, ninanyanyua sasa ule uzito ule wa kwanza ambao nilivyokuwa niko na miaka 26, 25, 24, labda wa kilo sijui 200, kwa sababu umri unavyokwenda nguvu nazo kidogo za binadamu hupungua. Kwa hiyo ninachotakiwa ni kufanya tu mwili wangu uwe fiti, napunguza kiwango changu ambacho kiwango kinachonitosheleza. Nisiende kwenye kiwango ambacho sitakiweza, kwa sababu kinaweza kikaniletea madhara, ule uzito ukanizidi, ukaniangukia, ukaniletea majeraha. Hata mpira tunasema mpira, ndio maana hao watu wanastaafu ndani ya miaka 30, 35, kwa sababu nani zinaanza kuwa ngumu, pia joint zinaanza kuanza kukaza. Kwa hiyo anapoweza kuendelea anaweza ukasema leo acheze kama alivyokuwa anacheza na miaka 21, 20 kwenye shindano kubwa, na tayari huyu tayari anaanza kupata ukomavu wa joint, inakuwa nini? Ni changamoto. Anaweza akazikata zile joint. Sasa akizikata zinakuwa ndio hapo shida, ndio mpira unakuwa umeishia kabisa hapo.
Kwa majina anaitwa Moza Darus, ni daktari, niko idara ya mifupa katika hospitali ya mkoa ya Temeke. Nawakaribisha wote katika idara yetu ya mifupa. Karibuni sana.
Wadia Hamadi Mpunjo, na nipo hapa hospitali ya Temeke kitengo cha mifupa. Nimefika hapa toka nimeanza matibabu hapa tarehe 27 mwezi wa 11 baada ya kupata hatua ajali ya mkono. Kwa hiyo nikaanza kliniki hapo, wamenisimamia vizuri na nikaja kufanyiwa operation. Natoka nimefanyiwa operation sasa hivi na wiki ya pili. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mkono wangu unaendelea vizuri na sasa nipo kwenye kuendelea na mazoezi ya mkono. Mungu, kutoka nimefika hapa huduma ni nzuri. Kwenye kipengele, kwenye kitengo kile cha mifupa nahudumiwa vizuri. Nimepata huduma stahiki kwa kweli, kwa sababu nilianzia hapa mpaka leo hii sijaweza kutoka hospitali, sijatoka hospitali nyingine yoyote, bado niko hapa hapa naendelea na huduma. Nashukuru Mungu, bado madaktari wanaendelea kuniona.
KM Online TV.